بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Naam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuturejesha tena hapa msikitini katika darsa zetu hizi, na tukiwa tunakumbuka malengo ya darsa hizi ambazo tunazisoma. Ni darsa maalum kwa ajili ya kuweza kujiandaa ili tuweze kuja kuchukua majukumu ya kusomesha umma. Haitabaki hivi kwamba tunasoma halafu tunakwenda zetu. Malengo yetu ni kwamba baada ya miaka mbeleni, namuomba Allah tabaraka wa taala akitupa uwezo tuwe na marakizi ambazo zitakuwa zinaweza kulaza wanafunzi hapo hapo katika markazi, na walimu ambao watakuwa wanasomesha ni nyinyi. Leo hii kitabu cha Manhaj Salikin tumekwisha kusoma nukta mbili, kitabu Tahara na kitabu Sala, na alhamdulillah vimemaliza kwa marhala ambayo tuko nayo, vimemaliza alhamdulillah. Na leo tunaingia kitabu Az-Zaka, ni kitabu cha tatu sasa baada ya tahara, as-sala, leo az-zaka, ambayo hii ni ruknun min arkani al-Islam. Kwa tunapokwenda mbeleni, lakini huku nyuma ikiwa hatukupitii, tutakuwa hatufikia malengo. Mmoja wa wanafunzi alisema, ustadhi, wanafunzi wanawake wanapendelewa, wao wamewekewa mfumo maalum, vitabu maalum. Hata nyinyi pia mmewekewa mfumo maalum na vitabu maalum. Tofauti labda ni kwamba wao muda wao ni mkubwa kuliko muda wenu, lakini kadhalika pia wao wana ziada ya juhudi katika kuyapitia mambo. Namuomba Allah azza wa jalla turuzuku sote juhudi kwenye kuyapitia mambo. Kwa hiyo tusomeni sana, tupitie sana ili tuweze kuyafikia yale ambayo yanastahiki na kupaswa kuyafikia. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutasoma mukaddima wa zaka. Kuna lile ombi la vijana wanataka kuoa, wakaniambia nianze mlango wa an-nikah. Kwa tuna jambo lao. Kwa leo baada ya swala, baada ya darsa tukutane, afu tupange jambo lao kwa upande wao. Lakini hizi darasa za mwendelezo hizi tusiziharibu utaratibu wake. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum. Katika az-zaka mukaddima wake tutasoma leo kabla ya kusoma kitabu, na huwa tukasoma huo mukaddima tu biidhnillahi tabaraka wa taala. Mukaddima wa zaka, jambo la kwanza tufahamu kwamba az-zakatu ruknun min arkani al-Islam, ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu.
Bali hiya ar-ruknu athalith, ni nguzo ya tatu katika nguzo za Uislamu, kama qala alayhi salatu wassalam, kama ambavyo amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo amepokea al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadithi ya Ibn Umar radiyallahu anhuma, buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa iqami as-salah, fi riwaya iqamati as-salah wa ita'i az-zakah. Umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Nguzo ya kwanza ni shahada, yani shahadatain. Wa arruknu thani, ruknu ya pili ni as-salah. Wa ruknu thalith, na nguzo ya tatu ni ita'u zaka, kutoa zaka. Ikiwa ni hivyo, tutaipa hukumu zaka ni wajib, hukumu yake itakuwa ni wajiba ala kulli almuslim, juu ya kila muislamu. Wajibu wa kwanza kuamini kwamba hii ni nguzo. Wajibu wa pili ni adauha liman istataa, kuitekeleza kwa yule ambaye anaweza jambo hilo. Idha suilta ma maana zaka lughatan wa istilaha, ukiulizwa nini maana ya zaka lugha na istilah, utamwambia az-zaka lughatan, neno zaka katika lugha masdar ya zaka. Zakatu, az-zakatu ni masdar ya kitendo zaka, za kaf na alif, zaka ndio masdar yake, na sio azka. Neno azka na neno zaka ni vitendo viwili tofauti. Azka na zaka ni vitendo viwili tofauti. Zakatu masdar ya kitendo zaka, zakatu masdar ya kitendo zaka, na azka masdari yake ni tazkia, ni viwili tofauti. Zaka bimaana zada, nama, zada, nama at-tanmiya, kuongezeka, zada kuzidi, ndiyo zaka. Zakatu imetokana na kitendo zaka, na zaka bimaana nama, nama kuzidi au zada, ndiyo maana ya zakatu. Fazakatu wanasema ahlul ilm albarakatu wannama. Az-zakatu albarakatu wannama, ni baraka, na baraka ni kathiru alkhair, wannama na ziada. Anayetekeleza zaka hapunguzi katika mali yake, bali anaizidisha mali yake, bilaksi na ufahamu wa watu. Hii ndiyo maana ya zaka. Wa shar'a, na kisheria, kisema zaka kisheria, fazakatu shar'a, zaka kisheria ni hassatun muqaddara, au niseme hissatun muqaddara, ni nasibu. Hissatun muqaddara ni nasibu iliyokadiriwa. Hissatun muqaddaratun, hissatun muqaddaratun ni nasibu, sehemu, kiwango chenye kukadiriwa. Min mali makhsusin, kutokana na mali maalum. Fi waqtin makhsusin, katika muda maalum. Yusrafu fi jihatin makhsusatin, inayoelekezwa katika pande maalum. Az-zakatu shar'a hissatun muqaddaratun, ni kiwango nasib maalum, min mali makhsusin, kutokana na mali maalum, fi waqtin makhsusin, katika muda maalum. Yusrafu fi jihati makhsusatin, mali hiyo inayoelekezwa katika kikundi au pande maalum. Hiyo ndio az-zakatu katika sheria. Narejea tena taarif kwamba hajaandika. Hissatun muqaddaratun min malin makhsusin fi waqtin makhsusin yusrafu fi jihatin makhsusatin. Na nasoma alivyoandika, alimaliza na ataisoma. Naam, Abu Kawahi, Abu Muadh. Naam.
حصة مقدرة من مال مخصوص في وقت مخصوص يصرف في جهة مخصوصة.
Jazakallahu khairan wa barakallahu fikum. Hiyo ndiyo asli ya neno az-zaka, taarifu yake. Na imeitwa al-hissa, imeitwa al-hissa kwa sababu asli yake ni mali iliyozidi, mali iliyozidi ambayo hutolewa kwa mtu. Naam. Hukmu az-zaka wa manzilatuha, ni ipi hukmu katika sheria hii na nafasi yake ni ipi? Az-zaka ni fardhu ain, ni fardhun ain, ni fardhi lazima kwa kila Muislamu ambaye ametimiza masharti na shurut za zaka kama ambavyo tutaona katika darsa. Na wajibu wake huu umethibiti katika Qur'ani al-Karim, katika sunna na ijma'. Qala subhanahu wa ta'ala fi surati al-Hajj, wa aqimu as-salata wa atu az-zakata, nasimamisheni sala na toeni zaka. Aqimu as-salata, atu az-zakata, sigha yake ni fi'lu al-amr, wa aslu fi'lu al-amr asluhu au al-amru lil-ijab, amri asli yake ni kwa kuwajibisha. Kadhalika aliyosema Allah subhanahu wa ta'ala juu ya wale ambao hawatoi zaka, akaweka wa'id. Faqala subhanahu wa ta'ala fi surati at-Tauba, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal-fidda, ambao wanalimbikiza dhahabu na fedha, wala yunfiqunaha fi sabilillah, na wala hawazitoi hizo katika njia ya Allah. Fabashshirhum bi'adhabin alim, fabashirie adhabu yenye kuumiza. Yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa dhuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizun. Allah azza wa jalla atawaingiza katika jahannam, wataunguzwa migongo yao, mbavu zao, sura zao, vipaji vyao vya uso, kwa yale ambayo wao wameyalimbikiza. Haya yanaonyesha kwamba ni wajibu katika jambo la kutoa zaka. Katika sunna imethibiti hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma Alipomtuma sallallahu alayhi wa alihi wasallam Muadh ibn Jabal alipoenda Yemen radhiyallahu anhu, akamwambia katika alomwambia, innaka ta'ti qauma min ahli alkitab fad'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah fa inhum ata'u lidhalik fa'alimuhum anna Allah azza wa jalla iftarada alayhim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla fa inhum ata'u lidhalik fa'alimuhum anna Allah ta'ala iftarada alayhim sadaqa fi amwalihim ila akhiri alhadith. Alimwambia unakwenda kwa watu wa kitabu, walinganie kwanza kunako tauhid, ukimaliza hapa wajulishe juu ya jambo la sala, wakiitii sala waambie kwamba Allah azza wa jalla amefaradhisha sadaqa ya mali zao, tu'khadhu min aghniyaihim, huchukuliwa ile mali kutoka kwa matajiri, wa turaddu ila fuqaraihim, na inarejeshwa mali ile kwa wale mafakiri. Hii ndiyo zaka kama ambavyo tutaona katika utaratibu. Hii ni katika upande wa sunna. Ama katika upande wa ijma', wanasema ahlul ilm, ittafaqa al-ijma' ala fardiyati az-zaka lam yukhalif ahadun min ladun rasulillah sallallahu alayhi wasallam ila yawmina hadha. Mewafikiana maimam na Waislamu wote kwa ujumla juu ya ufaradhi wa jambo la zaka tokea zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka leo hii, hakuna aliyekhalif juu ya faradhi na uwajibu wa kutoa zaka. Fahimu. Kwa hiyo thabata wujubu az-zaka min al-kitabi was-sunna wa ijma'i al-muslimin. Ama manzila yake, nafasi ya zaka katika Uislamu, manzilatuhu aliya, ni juu. Liannaha, kwa sababu zaka ni ruknun min arkani al-islam al-khamsa, bal hiya thalitha da'aim al-islam, ni nguzo ya tatu katika Uislamu baada ash-shahadatayn was-sala, kama dhakarna al-haditha Ibn Umar radiyallahu anhuma, kama ilivyokuja hadithi Ibn Umar, bunya al-islamu ala khamsa. Naam. Kadhalika fadhila za az-zaka, fadhila za zaka. Zaka wanataja ahlul ilm ni sifa za watu wema na sifa za watu wa janna. Anayetekeleza zaka huyo ana sifa ya watu wema na ana sifa ya watu wa janna. Qala subhanahu wa ta'ala, innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika muhsinin kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Allah kitaja sifa za watu wema, hakika wao watu wema, hakika ya wachaji watakuwa katika janna za Allah azza wa jalla na chemchemu mbalimbali. Hayo wameyapata kutoka kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala, na wao walikuwa ni wema. Hawa walikuwa usiku wanalala muda mdogo, kisha wakati wa daku wao wanafanya istighfar. Kisha Allah akasema wa fi amwalihim, na katika mali zao haqqun, kuna haki wanazotoa lisaili, kwa wenye kuomba, wal mahrum, na waliojizuia kuomba, wao wanawapa. Kadhalika sifa ya pili au fadhila ya pili ni sifatul mu'minin almustahiqina lirahmatillah, kutekeleza zaka wanayo sifa hii waumini ambao wanastahiki rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Qala jalla wa ala, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Na waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni wapenzi kwa baadhi yao, wanaamrishana mema na wanakatazana mabaya na wanasimamisha swala na wanatoa zaka na wanamtii Allah na mtume wake. Hao ndio ambao atawarehemu Allah. Sifa zao hawa zilizotajwa juu, wakiwa nazo hizi, hawa ndio yastahiquna rahmatallah, wanastahiki rahma, yastahiquna li rahmatillah, wanastahiki kupata rahma za Allah. Allahumma ja'alna minhum. Naam. Bali mwenye kutekeleza zaka, Allah subhanahu wa ta'ala huiongeza katika mali yake. Kwa mwenye kutekeleza zaka huongeza katika mali yake na kubariki. Qala subhanahu wa ta'ala, yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat. Allah azza wa jalla amefuta jambo la riba, kadhalika amelibariki jambo la sadaqa. Nukta ya nne katika faida za kutoa zaka, anayetoa zaka anastahiki يوم القيامة dhillu Allah subhanahu wa ta'ala, kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama thabata alhadith عند الإمام البخاري ومسلم رحمهم الله. قال عليه الصلاة والسلام: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. Watu saba watafunikwa na Allah katika kivuli chake siku ambayo hapatakuwa na kivuli isipokuwa kivuli cha Allah tabaraka wa taala. Akataja katika hao, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, na mtu ambaye ametoa sadaqa zaka kwa sadaka yake akaificha, hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminu, mpaka mkono wa kushoto kwa haujui nini kimetolewa na mkono wa kulia. Kadhalika miongoni mwa faida za zaka huiongeza mali na sio kuipunguza. Kadhalika milango yote ya riziki kuanzia mali, ilmu, fahamu, sababu yake ni az-zaka. Qala alayhi salatu wassalam fima rawa al-Imam Muslim, ma naqada sadaqatun min mal, sadaqa ni zaka haipunguzi katika mali. Kadhalika zaka ikitolewa faida yake hurejea katika mji kwa ujumla, huteremkiwa na baraka mji huo, na ikizuiliwa huteremkiwa na adhabu mji huo. Thabata alhadith inda al-Imam Ibn Majah wa ghayruhu wa sahahahu al-Albani fi as-sahiha. Qala alayhi as-salatu wassalam, hadithi ndefu, hadithi khisalu khamsin idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, lamma kana الرسول عليه الصلاة والسلام يخاطب المهاجرين قال يا معشر المهاجرين, aliwaita muhajirin akawaambia, enyi muhajirin, khisalu khamsin idha ibtulitum bihinna, mambo matano ikiwa mtatahiniwa nayo, wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, na namuomba Allah akukingeni kuyadiriki hayo. Akataja mambo hayo, wama manaa qaumun zakata amwalihim, wala hawatazuia watu kutoa zaka za mali zao, illa muni'u alqatra, isipokuwa wao watazuiliwa mvua, wasinyeshezewe mvua, minas samaa, kutoka juu. Walaula albahaim, lau si uwepo wa wanyama, lam yumtaru, pasingenyeshezewa mvua. Watu wakizuia zaka, mvua itakuja kwa sababu ya wanyama, sababu wao hawana kosa. Lakini mvua hizi zitawanufaisha wanyama, hazitawanufaisha wale wasiokuwa wao, kwa maana wao wengine itakuwa ni adhabu tu kwa wao. Nasallallahu At-tawfiq al-afia wassalam. Naam. Faida ya ngapi sasa hivi tu? Ya saba, tukaffiru al-khataya wadh-dhunub. Az-zaka hufuta madhambi. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Rasul alayhi salatu wassalam, iliyothibiti katika At-Tirmidhi wa An-Nasa'i wa Ibn Majah wa Ahmad, was-sadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar, na zaka hufuta madhambi kama yanavyozima maji moto, ndivyo ambavyo madhambi hufutwa na jambo la zaka. Kadhalika zaka ni alama ya ukweli wa mtu. Zaka ni alama ya ukweli wa mtu. Qala al-Imam Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi fi sharh al-Mumti', wa dhalika anna al-mala mahbubun lin-nufus, mali inapendeza katika nafsi. Kwa anayetoa nafsi, anayetoa mali yake ni alama kwamba ana sidqul iman, lianna al-mala mahbubun lin-nufus, mali inapendeza katika nafsi. Wal mahbubu la yubdhal, kinachopendeza hakitolewi illa ibtighaa mahbubin mithli, isipokuwa ni kutafuta kipendezeshacho mfano wake, au akthar au zaidi. Kwa anayetoa mali anayoipenda atafuta nini? Radhi za Allah anazipenda zaidi kuliko mali yake. Hadha au hadhihi alamatu sidqi imanihi, hii ni alama ya ukweli wa imani yake.